Hello FPL managers, karibu kwenye another pod and video kutoka FPL Tanzania. Ni mimi your host Mkali nikiwa pamoja na Eric, tukiwa tunafanya double gameweek 28 preview. Vipi Eric, unaendeleaje ndugu yangu? Mimi niko poa kabisa.
Ah, safi tu, sijui wewe.
Game week 27, double gameweek 27, a game week to forget. How was it, ndugu yangu?
Ah, yani, it's a game to remember kwa wasiokuwa na free hit, lakini tuliotumia free hit I say, yani imeenda mraba mraba, yani Man City kamaliza mechi na goli moja wakati tulikuwa na, yani ndio ilikuwa sababu kubwa ya kucheza free hit wiki hii.
Yeah.
Captain wetu katuuza tena, yani itabidi tuanze kuongelea mambo ya kuwa na majority captain. Yani mara nyingi yani unapokuwa na majority captain very rare yani, unless ni Salah account, lakini hawa wachezaji wengine hawa hata hawaaminiki kabisa yani. Kapata hadi yellow card, kwa hiyo nimepata green arrow, lakini yani I think I could have done more.
Rank yako ngapi sasa hivi?
Sasa hivi ni elfu sabini na sabini na tisa nadhani.
79,000. Okay, safi. Mi pia nilicheza free hit. Nikapata pointi 61. Average ilikuwa 40. Kwa hiyo sio mbaya sana kusema za kweli. Ndio maana tumepata green arrow. Lakini tumepoteza opportunity. It could have been better. Mimi kulikuwa kuna 50-50 decisions ambazo zingine nilizifanya bado dakika 2 au 3 kabla ya deadline zimenicost. Lakini yeah, ndo hivyo, ndo FPL. Sana sana captain choice mi aliniangusha. Nilimpa Bruno, kwa hiyo naye Bruno akaamua tu kutofunga, akaamua tu kuto, yani ilikuwa one of those days yani. Haikupaswa kabisa Watford kupata clean sheet ile game kabisa.
Yeah.
Lakini yeah, sasa hivi nimetoka one, unasema?
Afu tatizo ni kwamba watu wengi walikuwa na Foster benchi, kwa hiyo ndo akawa kipa wao, kwa hiyo nayo yani kutofungwa, yani ile ranking nayo ikaharibu hiyo.
Yeah. Karibu. Lakini sasa hivi na sale kwenye 146K kutoka 173, kwa hiyo green arrow. Another double gameweek iko inakuja hapa, kwa hiyo sasa sijui tumekuwa tukisema kule FPL Tanzania double gameweek ni trap. Hivi itakuwaje? Ni mtego mwingine au bado tunaweza tukanavigate?
Kitu kimoja tu, double game hizi iwe trap tu, yani uwe au uwe karibia na majority. Siku ikihit alafu wewe hauna hizo asset, utalijua, yani utajua yani.
Ay, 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 ay.
Unakumbuka ile ya Fernandes tu ile alivyofunga magoli mawili na assist mbili tu.
Ay, ay, ay. Ile.
Watu waliokuwa na Fernandes walifaidika. Sasa imagine kuna wachezaji kama wawili watatu wakafanya vile yani. Kwa hiyo it's a trap until it's not a trap. Alafu when it's not a trap utaomba, yani utaombea Mungu, yani ungekuwa na wao wachezaji.
Yeah.
Tena sasa hivi zimebaki game week chache, yani muda wa kumfikia huyo mtu atakayekuhit utakuwa mchache kweli.
Mi ndo maana bado philosophy yangu labda sijui ndo bado nakuwa excited nikiwa kuna double gameweek, especially kama hii double gameweek ya 28 hii. Kuna timu nyingi, ziko timu 7 zinacheza mechi mbili mbili, kwa hiyo this is a big one, tofauti na ile double gameweek fulani ile ya kina Watford ile sijui mnakuta pool ya wachezaji ni wachache.
Yeah.
Hii double gameweek it's a huge one. Kwa hiyo I'm expecting at least kwa engaged managers kuona chip nyingi zikitumika, either free hit au bench boost au hata wild cards. Kwa hiyo yeah. Okay, kama kawaida kwa wewe unayetuangalia au unatusikiliza pod yetu na inakusaidia kufanya maamuzi hapa na pale na kugain ranks kwenye mini leagues, please consider kusubscribe kwenye channel yetu, itusaidie kukua, itusaidie kuwafikia FPL managers wengi na kuongeza community yetu.
Yeah.
Tukiweza kufikisha 150 subs na likes kama 50 hivi from this video, itakuwa burudani sana. So yeah, do the needful guys. Tunarekodi leo asubuhi Ijumaa, kwa hiyo tunahitaji kuitoa haraka hii pod. Graphics hapo iliyopo ni fixtures za game week hii hapa 28 na timu zenye double gameweek, na nizitaje kwa mtu anayetusikiliza.
Yeah.
Norwich, Southampton, Wolves, Leeds, Aston Villa, Newcastle na Chelsea. Kabla tujaanza na maswali yetu ambayo tumeulizwa kwenye community, timu gani ambayo inakuexcite sana Eric, na unategemea walau uwe na triple up assets kama utaweza?
Sidhani kama nitakuwa na triple up asset kwa double gameweek hii, kwa sababu wachezaji timu nyingi ambazo zina double game week za makocha wao wana rotation nyingi kama Chelsea, au fixture yao sio nzuri kwenda mbele, au yani mtu ambaye ningeweza kuwa na triple up ni Wolves, lakini nilikuwa na Semedo na Jimenez. Jimenez bado ninaye, lakini Semedo ndo huyo nimemleta akacheza game wiki moja tukaumia, sasa hivi kwa sababu amesema ameumia wiki 4 hadi 8.
Yeah.
Kwa hiyo kuna fixtures za kutarget, lakini sidhani kama nitakuwa na triple up ya timu yoyote, labda wachezaji wawili maximum.
Okay. Kwa sababu naangalia wachezaji timu kama Southampton wana fixture nzuri sana na Chelsea, sawa, ushaongelea masuala ya rotation, lakini Southampton they are compact right now defensively na attack wise. Umeona hata FA walivyocheza. Mimi binafsi I consider triple up Southampton na hapa sasa hivi namtarget sana sana Che Adams ambaye tulimtaja kwenye last pod, I say. Yeah, Che Adams hapo, Livramento au Kyle Walker-Peters au wana make sense, so unaweza uka consider na Broja kama hauna. Kwa hiyo unajikuta naona kama kuna assets nne hivi ambazo we can choose either double up or triple up. Ukitoa hiyo timu zingine si hainivutii kwa kweli. Newcastle ndo kabisa mi sijui, I don't know, sitaki kuwa unajua ile kudondoka kwenye ile hype kwamba bana Newcastle kwa sababu wana double double, wana double gameweek 28, wana double gameweek 29, kwa hiyo I need the assets, unless ningekuwa nacheza bench boost labda ambayo ningemchukua kipa wao, lakini ukitoa kipa wao sioni, naona tu kwenye community wanamuongelea Willock na nini, lakini do they have numbers kweli au ni vile we're just excited kwa sababu ni double game weeks?
Kwanza kuongelea hiyo Southampton. Southampton I believe triple up yao ina make sense kama kwa sababu value ya wachezaji wao ni ndogo kweli. Ukiangalia kama Broja ana cost 5 point something.
Che Adams 6.2 sijui
Huyu Adams Che Adams sasa hivi ndo kwanza kafika 7 million.
hivi amefika 7.
Yule Ward-Prowse
Che Adams amefika 7. Okay.
kafika 7. Amefika 7. Tuliposti kwenye group juzi.
Okay.
Amefika 7. Alafu ukiangalia Ward-Prowse ana cost 6 point something. Kwa hiyo mtu anaweza akafanya triple up ya kama beki au beki ya beki, alafu akafanya tena beki ikawa hata kama yule Bernardek ana cost 4.4. Kwa hiyo unaweza ukafanya beki, striker mmoja alafu na midfielder ikawa ina make sense. Lakini hebu subiri niangalie, tatizo lao hawachezi game week 30. Kwa hiyo unless una mpango wa kucheza free hit game week 30, na hilo ni jambo la kuangalia. Unaweza ukaweka triple hapo afu ukashangaa game week 30 sasa una wachezaji watatu au tayari wa timu moja hawachezi game week 30. Kwa hiyo inabidi utafute tena njia nyingine ya kunani. Kwa hiyo kama unacheza free hit game week 30 unaweza ndio ukawaweka, alafu siku nyingine wakiwa na mechi ngumu unawaweka bench tu. Hiyo. Kuongelea kuhusu hiyo nyingine ulikuwa unaongelea timu gani hapo?
Newcastle
Nimeshasahau kidogo. Ya Newcastle, sababu moja ya Newcastle ni nani? Ni kwa sababu wana mechi 4 katika game wiki 2. Kwa hiyo mtu anaangalia kama akimleta mchezaji wa Newcastle ni kwamba anamleta mchezaji wa Newcastle against, lakini sasa hapo ukiangalia ukimleta mchezaji wa Newcastle basically unapata mechi 4, wakati ukimleta mchezaji let's say kama wa Southampton unapata mechi 3.
mechi tatu.
Kwa hiyo sasa hapo ndo inabidi ujiulize sasa mchezaji kama Willock hivi au Fraser ana cost more, yani ni mzuri kwa maana wenyewe hawachezi game week 30 nadhani. Na wenyewe sidhani kama wanacheza game week 30, maana hilo ndo tatizo lingine. Kwa hiyo ukimleta mchezaji wa Newcastle ukamleta alafu ukasema kwamba je, mchezaji Newcastle akiwa na mechi 4 na mchezaji kama wa Southampton akiwa na mechi 3, yupi yuko more valuable? Hapo ndo swali sasa utanani. Lakini mimi kama kwa mimi changu hii naweza nikamleta mchezaji wa Newcastle kwa negative 4, lakini bado najua, yani bado an option, lakini najiuliza bado. Kwa hiyo I can understand kwa sababu anataka kumleta, kwa sababu ukimleta kwa negative 4 akacheza mechi 4, hiyo negative 4 imeshaji. Kwa hiyo baada ya hapo chochote utakachopata itakuwa
Okay.
ni addition. Lakini vile vile itabidi sasa uangalie mchezaji gani unamtoa kwenye timu yako. Kama mimi ukiwa na mchezaji kama nani, ukiwa na mchezaji kama Rafinha siwezi kumtoa, ukiwa na mchezaji kama Son siwezi kumtoa, ukiwa na mchezaji kama Salah siwezi kumtoa.
Kwa hiyo mchezaji hapo kumtoa ni labda Bowen. Afu ukimtoa kama Bowen ni naye naweza nikamtoa. Ramsey ni naye na mwenyewe siwezi kumtoa. Kwa hiyo naishia nakuwa na mchezaji Bowen. Sasa mtoa mtu kama Bowen, maana yake ni kwamba Bowen anacheza game week 30. Kwa hiyo inabidi umtoe huyu umlete mchezaji wa Newcastle acheze mechi 4, afu tena umrudishe tena Bowen baadaye au mchezaji mwingine anacheza game week 30.
Yeah. Kiukweli bana, mimi Newcastle haini convince sana. Yaani pamoja na hizi game zake zote nne haini convince sana.
Yeah.
Sijui haipo hata kwenye mipango yangu wa kuwaleta wachezaji, kwa sababu unaangalia saa nyingine mi napenda kuangalia like the fixture wanavyokutana, wanaenda kukutana na Southampton na Brighton. Newcastle sawa, kidogo lately wamecheza vizuri, lakini kati ya Newcastle na Southampton nani wanaonyesha compactness, wana wanaonyesha wako vizuri zaidi? So you'd bet kwamba Southampton ndo anayeweza akamfunga Newcastle.
Yeah.
Alafu wanaenda kucheza na Brighton, sawa, na Brighton wanakuwa ni nyumbani au sina uhakika sana, wanaenda kucheza na Brighton, Newcastle na Brighton, yani wako nyumbani. At least hapo wanaweza wakapata chochote, lakini game week 29 wanaenda kucheza Everton away, wanaenda kucheza na Chelsea away. Do you fancy Newcastle to get anything there? Na hapo Saint Maximin hayupo. I don't know. Binafsi Newcastle it's a no-go kwangu mimi.
Yeah.
But let's proceed. Hilo lilikuwa swali langu tu la kwanza la kuanzia nani pod. Maswali kutoka kwa FPL managers kutoka kwenye community ya FPL Tanzania. Swali la kwanza, do we invest on Leeds assets? Wana fixture nzuri Leeds, at least tatu zijazo, na wana new manager. What do you think?
Yeah, nilikuwa nasoma nani article za yule mmoja wao mpya, wakasema kwamba yule manager wao mpya, yani is an minded manager vile vile. Tofauti yake tu ni kwamba yeye hafanyi zone defending, anafanya man marking, lakini ndo style yake. Kwa hiyo kwa kifupi anacheza style labda kama ya yule kocha wa nani wa Southampton, maana mwenyewe anachezaga vile vile. Alafu ukiangalia wote walikuwaga chini ya yule kocha wa Manchester Rangnick, na wale masela ku defend hawawezi kabisa.
Yeah.
Tree yake nzima hamna mtu ana defend majamaa. Kwa hiyo kuinvest on Leeds asset, mimi nasema at least uwe na mchezaji mmoja. Yani at least uwe na mchezaji mmoja. Kwa hiyo mchezaji mwenyewe hapo nitamchagua awe Rafinha.
Yeah.
Lakini sasa tatizo, ingawa Leeds wana mechi nzuri on paper, yani hii ya Leicester City, vile vile hiyo ya Aston Villa, sidhani kama itakuwa, yani itakuwa ngumu, lakini sio sana. Lakini baada ya hapo tu wana tatizo la Leeds, mchezaji kama ningeweza kumsuggest yule mchezaji ambaye tulimweka under the radar, Rodrigo. Lakini tatizo sasa kocha, unajua tena akija kocha mpya una uhakika nani atacheza nani hatacheza.
Yeah.
Unaweza kumleta mchezaji kama Rodrigo afu kashangaa kaisha kukaa bench. Kwa hiyo hilo ndo sababu ambayo nasema Leeds, mimi nashauri hata defense yao usiguse, nashauri uwe tu na Rafinha peke yake. Rafinha is a must have wiki hii. Yani I can say that. Mimi Napoona.
Binafsi nakubaliana nawe.
Wewe unaona
Yaani kwa staili yangu ya kucheza, timu ambazo zinakuwa na new managers, I don't get that bandwagon ya kuanza ku double up sijui na ku triple up. No wonder mpaka leo hii sijai kumuown Coutinho, sijai, kwa sababu I want to see the style kama style ya umesoma kwenye nani, kwenye article, lakini kocha mpya akija inabidi a deal kwanza na wachezaji aliokuwa nao. Yeah, pia na wachezaji aliokuwa nao.
internal issues. Yeah.
Kwa hiyo inawezekana aligel huko Leipzig au nini huko na style ilikuwa amesha iko vizuri, ila akija Leeds sasa inabidi aanze kuwork na kina James, aanze kuwork na kina Rafinha, aanze kuwork na wachezaji aliokuwa nao kwanza. Kwa hiyo ile blend na understanding kidogo, managers bounce inatokeaga, lakini not necessarily kwamba mchezaji wako au asset unazo invest ndo zitakazo blossom. Kwa hiyo kwangu mimi ningekuwa sina Leeds asset, I wouldn't even recommend watu wa get on Leeds asset kwa sababu hiyo tu ya hiyo uncertainty.
Yeah.
Lakini kwa sababu mi naye Rafinha yupo, na if I'm being honest, ndugu yangu yupo kwenye 50-50 between nimwanzishe yeye au nimwanzishe Salah au nimwanzishe another double game week, kwa sababu yes, he has been unajua Rafinha yuko lively Sawa, hata hizi game kama mbili tatu amepiga miamba, mara ame assist, big chances ametengeneza. He's a good shout really, lakini going sijui wachezaji wawili wa Leeds eti kwa sababu wana new manager na wana hizi mechi tatu in the next two game weeks, I would say bora we target Norwich. At least tutaona wanachezaji na kocha mpya hizi game week mbili ya Aston Villa na Leicester, kwa sababu on paper these are not as easy fixtures, don't you think? Yani Aston Villa versus Leeds, uki compare tena na Leicester versus Leeds, Leicester tumeona walivyocheza na Burnley, they are not as bad, of course. Na Aston Villa now they have potential, yani they have creative players, kina Coutinho, kina Ramsey, kina Digne, kina Cash. So when you drill down, ukiondoa hiyo bias ya kwamba it's double game week, think of Leeds, how poor they have been versus Aston Villa and Leicester. I think the only fixture to target hapa kwa Leeds ni Norwich ambao ni game week 29. Lakini as of now, na hii ni preview ya double game week 28, kuwa na Raphinha, that's all. Kama hauna Raphinha, probably unaweza ukatafuta hata asset nyingine ya double game week, kwa sababu tuna timu saba and you can be better off. I think kwenye community we talk about Raphinha sana kwa sababu kwanza ni mchezaji ambaye tunampendaga na wengi wako naye tayari. Lakini binafsi I'm like, okay, 50-50. Yes, niko naye kwenye timu yangu. Je, ataanza? I'm not so sure kama nitamwanzisha, lakini it's a good shout. Na ukiangalia hata some of the sites au watu tunaowafuata kwenye Twitter huko wanafikiria hata kumcaptain Raphinha. It sounds absurd, mzee. Unafikiria kumcaptain Raphinha, mzee?
No, unajua sababu moja inayotokea hivyo ni kwa sababu ile mechi ya kwanza ile ya Leeds na Aston Villa iliisha 3-3, na ndio ni kwanza nimeikumbuka sasa hivi. Unakumbuka iliisha 3-3 ile. Kwa hiyo watu wanaona kwamba ile mechi ya Leeds na unajua Leicester hawajui kudefend.
High scoring. Yeah.
Unajua Leicester hawajui kudefend. Hawa Burnley wasikudanganye wala nini. Leicester kucheza na watu wengine bado magoli yatakuwa yanaingia kama kawaida tu. Kwa hiyo hiyo ndio inakuwa sababu yani ya kufanya watu wafikirie hata Raphinha awe captain, kwa sababu mechi ya kwanza iliisha 3-3, alafu Leicester watu wanajua hawajui kudefend.
Okay, fair enough. Let's move swala la pili hapa kuhusiana na Chelsea.
Yeah, ndio hiyo tu.
Uzuri ni kwamba leo tuna rekodi very late, ila tumepata confirmation jana kwamba Chelsea watakuwa na double game week. Reece James is back. Vipi, tunamleta au unasemaje kuhusiana na Chelsea asset?
Yaani Chelsea assets yani ndo kama assets zenye mtihani mkubwa sana wiki hii. Sababu on paper wenyewe ndo wana the best wana best fixture game week 28 na 29. Kwa hiyo ni no brainer kumleta mchezaji wa Chelsea hata kwa negative. Yaani ingekuwa no brainer kama wachezaji wa Chelsea wangekuwa nailed on. Tatizo linakuja kwanza statement yule kocha aliyosema baada ya ile finali. Alisema kwamba Reece James ndo kwanza kaja, karudi yani kutoka majeruhi, alafu walikuwa na majeruhi wengi, kwa hiyo sasa hivi atakuwa anawaiza yani ndani. Alitaka kumchezesha dakika 20 tu hapo, akaishia kumchezesha dakika ngapi? Dakika 90, dakika 70. Kwa hiyo hiyo ndo hiyo moja. Mbili, Chelsea sasa hivi yani hiyo ndo inakuwa tatizo la kuwa na assets kama za Chelsea. Ndio maana hapo yani kwa Reece James mimi nakuwa yani nadhani is a very good punt kama mtu ukimleta, kwa sababu katika hizi mechi tatu, maana tuangalie tatu.
Tatu.
Hizi mechi tatu ya hizi tatu hizi, maana na wenyewe hawachezi nini, hawachezi game week 30.
30.
Yeah, kwa sababu sasa hivi inabidi kufanya transfer uangalie na game week 30 vile vile, kama una mpango gani, kama una mpango wa kucheza free hit sawa, lakini kama una mpango wa kucheza free hit inabidi uangalie wachezaji unaowaleta watakuwa affect vipi game week 30. Kwa hiyo kwa Chelsea ukimleta kama Reece James na akacheza mechi mbili kati ya sasa hapo inabidi ujiulize sasa, kati ya Reece James kucheza mechi mbili au Rudiger kucheza mechi tatu, yupi is worth it? Ndio hilo tatani, ndio hapo ndo mtihani unapokuja. Na mimi mara nyingi sana napendaga kucheza safe, kwa hiyo nadhani katika hao wawili nitamleta kwanza nani?
Rudiger.
Yaani nikiamua nichague mmoja nitamchagua kwanza Rudiger.
Okay.
Yeah.
Kwa sababu Rudiger na uhakika atacheza mechi hizo tatu zote. Reece James atacheza mechi mbili, lakini hizo mechi mbili anaweza kucheza mechi mbili akakupa pointi 12 12, ukashangaa ameshakupa pointi 24, wakati Rudiger mechi tatu akakupa pointi 6 6 6, kwa hiyo akakupa 18.
Yeah. Ila bana, let me be a devil's advocate bana.
Kwa hiyo huo ndo
Reece James ametoa sana zero pointers, one pointers muda mrefu sana. Yeah, kabla hata hajaumia. Kwa hiyo binafsi I wouldn't go for Reece James as risky manager as I am bado, na sasa hivi kama ulivyosema tunaelekea kwenye ngwe ya mwisho wa msimu, kidogo inabidi ucheze safe, na safe pick ni Rudiger. Na kama una consider nani beki wa kushoto au kulia, bora Alonso kwangu mimi, kwa sababu Rudiger, I mean, James bado tunajua makocha wengi wanapendaga kuwaleta wachezaji baada wakitoka kwenye majeruhi taratibu taratibu. Kwa hiyo inategemea, if you're maverick and you want to, the upside is high, lakini usisahau kwamba James naye alishatulazaga sana na viatu muda mrefu, katupatupa point 0, point 1 hivyo, and he's expensive. Kwa hiyo yeah, you can have some value elsewhere. Kuna mabeki ambao ni bei rahisi, kina Kyle Walker-Peters, au wana double gameweek, wana mechi nzuri, wana fixture nzuri, and probably yeah, unless unafikiria, I don't know, Chelsea wana fixture swing nzuri. Tena hiyo inabidi tuiongelee, wengi wanaotusikiliza, wanaotuangalia. Fixture swing ya Chelsea inaanzia game week 28. Baada ya hapa ukitoa 30, wana fixture nzuri up to 30 ngapi, up to 35 or something kama sikosei. Kwa hiyo it's a long term. Ukimleta asset wa Chelsea ni long term. Rudiger safest pick. Unaweza ukafikiria sana sana kwenye defense, hata Mendy kama uko radhi ku spend a lot of money kwenye keeper. Pia nani huyu Brazil huyu ambaye kama ana fly under the radar, watu wengi sana hawana, nani huyu beki huyu Brazil, yeah, Thiago pia.
Thiago.
Ingawa wachezaji wao wamerudirudi kina Chalobah kina nani, lakini still you fancy Chelsea wako vizuri defensively. Pale mbele ni Sandakalawe. Wewe kama unamleta Pulisic au Ziyech au Mount, hiyo una gambo na unakumbuka ile tuko nini wanaita tuko tombolo. Kwa hiyo at your own risk.
Ama kocha wote sasa hivi wanafanya rotation ya kufa mtu wote, yani sasa hivi yani kila mtu yuko kama Pep sasa hivi.
Yeah.
Hilo ndo tatizo la, yani ndo tatizo la Chelsea yani.
Okay. Swali la tatu Eric, Leicester players wameanza kurudi, tumeona Vardy mzee, Vardy train sijui imeshawaka, Vardy party. Kuna assets za kuziconsider, na do you think it's a right time kuwaleta game week hii hapa?
Leicester ni wazuri, lakini mi nadhani hii wiki hii ni too early. Yani kuna wachezaji wengine hapo tumewataja ambao nadhani unaweza ukawaleta kabla hujawaleta wachezaji wa Leicester. Kwa hiyo ingawa nani yao ime nini? Train yao imeanza, lakini nadhani muda mzuri kwa maana tatizo lao Leicester wana mechi moja game week 28, wana mechi moja game week 29. Alafu wanacheza game week 30.
Game week 30.
Kwa hiyo labda kuanzia game week 30 hapo ndo nitaanza kuwafikiria.
Sure.
Lakini kwa sasa hivi sidhani kama nitagusa asset yoyote ya Leicester sasa hivi.
Yeah, hata mi nafikiria hivyo hivyo, na hata hiyo game week 30 yenyewe sio wa kuleta wachezaji watatu au unless una free hit, kwa sababu mimi mi na free hit, kwa hiyo hiyo haina hata mjadala, nita free hit itakuwa big blank.
Yeah.
So far ni timu ngapi zinacheza? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 4, 4.
4.
Yeah, I mean, yeah, nilikuwa na hesabu fixture. Fixture ni 8, kwa hiyo ni timu ni 4 zinacheza.
Yeah. Mechi 4.
Kwa hiyo hapana, game week 30 ni free hit kwangu mimi. Kama wewe ushamaliza free hit zako, then you need to think about it. Hivyo Leicester kuanzia game week 30 kidogo they make sense.
Lakini kwa sababu yani wewe umeshajicommit game week 30 kucheza free hit. Wakati unaweza ukaipita ile game week 30 kwa sababu kutakuwa kuna blank, wanasema kunaweza kuwa kuna blank game week 33.
Kwa hiyo game week 30 mimi nadhani unaweza ukaipita bila blank, kwa sababu wachezaji wengi ambao wanacheza siku ile, hapa tumeenda off topic, lakini subiri tufanye haraka haraka.
Ukiangalia
Wachezaji wengi ambao wachezaji wengi wanaocheza siku ile, ukiangalia hapa hii mechi ya Watford na Everton kwanza haipo, kwa hiyo imeshatoka. Kwa hiyo zimebaki game mechi moja, mbili, tatu, nne, ni mechi nne tu. Ukiangalia mchezaji wa Tottenham watu watakuwa nao, mchezaji wa Arsenal utakuwa nao labda watatu hivi wa eh?
yani hapo ni Tottenham, Arsenal, Wolves at least, yani so far mzee, game week 30 tutapambana nayo. Ila kwangu mimi kwa chip strategy yangu I'm pretty sure naweza kacheza free hit. Haya.
Ah, okay. Mimi kwa kikosi changu yani kilivyo sasa hivi sitahitaji free hit game week 30
Kikosi chako kilipo? Okay. And that's nice. And the better unavyo zisave hizi chip ndo vizuri, hasa pale mwishoni mwishoni. Swali la I think la Leicester tumerecover ni faster tu. Leicester subiri kidogo, hauhitaji sasa hivi, hawana double game week. Hauhitaji kusema za kweli, na kuna double game week mbili hapa, double gameweek 28, double gameweek 29, then 30 pale Leicester assets wanaweza ka make sense. Yeah.
ya wenyewe
Alafu swali lingine
ya, alafu mechi yenyewe 29 wanacheza na
yeah, 29 wanacheza na nani ulikuwa unataka kusema?
ya sasa swali lingine
Na Arsenal. Kwa hiyo
na wanacheza na Arsenal, kwa hiyo sio hata mechi ya kuwaleta kwanza.
yeah, okay. Haya, swali lingine ni kwamba what is the way forward kwa mtu mwenye wild card na bench boost chip limebakia?
Sasa hiyo inategemea na is a team dependent. Yani hamna jibu kwa kila mtu, kwa sababu kuna wengine ambao wanacheza wild card game week 28, kuna wengine wanacheza wild card game week kuna wengine wanacheza bench boost game week 28, kuna wengine wanacheza bench boost game week 29, kuna wengine watacheza bench boost baadaye huko sijui game week 33, 36, 37. Kwa hiyo inategemea na wewe mwenyewe ni kikosi chako kikoje yani. Mimi rule of thumb ni kwamba ukiona tu kikosi chako kinaweza kikapata point 20, yani wale wachezaji wa bench wale wakapata point 20, unaweza ukacheza bench boost. Lakini kama uoni unapata yani point 15 20 hivi, ukiona unaweza ukapata point 15 20, unaweza ukacheza bench boost. Lakini ukiona kama huwezi kupata hizo points, then isave tu, yani hamna haraka. Yani sio kwamba eti oh we are on the last hurdle ile, oh kila mtu atumie unajua kifaa ile game week 30 kwa 35 36, kila mtu unatumia chip muda wowote ule, iwe nzuri iwe mbaya, unatumia tu. Hatujafika bado huko, kwa hiyo bado you still have time yani sasa hivi. Kwa hiyo hiyo ndo nani kuhusu wildcard na yenyewe is a team dependent, kwa sababu kuna watu wengine sasa hivi hawajatumia wildcard yao.
Mi bado sijatumia.
Nadhani wewe hujatumia bado wildcard yako, na they can still maneuver hii game week, yeah, they can still maneuver hii game week 30, 28 au 29 kwa kutumia hits tu. Na hits kama ukitumia hits let's say ukakata point 4 point 8, alafu bado ukaenda mbele, hapo nadhani hamna haja ya kutumia wildcard. Unaweza ukatumia wildcard game week 31 ambapo kuna a very big swing inatokea pale kwenye 31 pale, au Leicester City, Chelsea vile vile wanaendelea kuwa na mechi nzuri, tutakuwa tunajua nani anacheza. Kuna Man City, kuna timu nyingine nyingi nyingi, yani ziko kama tano, ziko kama saba hivi au ngapi. Mimi ndio ilikuwa mpango wangu kutumia game 31 kabla sijaitumia hii ya nani.
Juzi.
Kwa hiyo najua kuna swing. Kwa hiyo it's all team dependent. Nachosema tu ni kwamba ukiona labda unakaribia kukatwa, kama una wild card, afu ukaona kabisa wiki hii unakaribia kukatwa pointi 12 hivi, alafu wachezaji utakao, yani kikosi unaweza ukatengeneza kikosi sasa hivi kikakufikisha hadi game week 32, yani ukatengeneza kikosi kikakufikisha game 32, then tumia wild card. Yani huo ndo ushauri wangu. Lakini kama ukiona unaweza ukakatwa 4.8, sio lazima kutumia wild card. You can use it late. Uzuri wa wild card unaweza ukaitumia hata game ya mwisho. Yani unaweza kutumia game ya mwisho ile wild card ikabadilika ikawa free hit. Kwa hiyo ndo uzuri wa wild card. Kwa hiyo it's a very important chip.
Yeah. Okay.
Yani ndo hivyo.
Sawa sawa. Mi binafsi wildcard, nilikuwa na chip strategy yangu especially kuanzia game week 26, 7, 8, Na so far inafanya kazi and I don't think kama nitaibadilisha per se. Nilikuwa nafikiria ku wildcard this game week, na mpaka sasa hivi nikiona nimeangalia ili ni field in timu ambayo kidogo I'm comfortable nayo, itanipaswa nikatwe kama point 12 hivi, of which sijawahi kukatwa point 12, yani threshold yangu ni point 8.
Yeah.
Kwa hiyo sijawahi kukatwa point 12 kwenye game week moja, sijawahi.
Hujawahi?
Nimeenda sana point 8 tena mara chache. Mi ni appetite yangu iko kwenye point 4, point 4, point 4 hizo sawa, lakini point 12 that's a lot. No. Na hiyo ndo trigger yangu, kama ni 12 either ni free hit au nicheze wild card. Na wild card nao, free hit nayo, bench boost nayo, lakini kwa timu yangu ilivyokaa haijakaa ku bench boost kabisa game week hii hapa. Ningekuwa nimefanya wild card kama kina nyinyi hapo, probably ningekuwa nafikiria ningekuwa na assets kama hizo za kina Wolves, kina nani ambao au Wolves players mimi sina so far. Well, yeah, I'll think about it still, bado na kama one day.
Yeah, nadhani ndio hiyo nani. Yaani kama ukiona unakata point 12 unaweza ukatengeneza mange uzuri wa kutengeneza kama wildcard sasa hivi ndio kwa sababu gani watu wengi wanatumia. Kwa sababu unaweza ukatengeneza kikosi cha 28, 29, ukawa una strategy 30 na ukawa na kikosi cha 31. Yaani ndio uzuri wake. Kuliko kama sasa hivi ligi, kwa hiyo hata kama hizo, yani hata kawaida kama mtu unaweza kuchukua hizo point 12 kawaida. Sasa hivi unaisave kwa ajili gani? Yani hizo point 12, yani they can make a very big difference.
Yeah.
Unaweza kushangaa hiyo ni tofauti ya ranking ya kama 20%, 30% rank. Maana sasa hivi watu tumekaribiana balaa.
Kama mi na wewe si tumepishana point ngapi? 30 sasa hivi, na wewe uko kwenye 70K, mi niko kwenye 140K. No. Kwa hiyo point 12 it's a huge swing.
Yeah, sasa angalia hapo. Yani hapo na hizo point 30 ni wiki moja tu.
Hilo ni wiki moja tu.
Point 30 ni wiki moja tu.
Okay, sasa sio swali per se, ila let's finish up na captain picks.
Yeah.
Unafikiriaje captain pick game wiki hii ni nani?
Yani captain pick wiki hii, tulikuwa tunaongea kwenye nani ile, kwenye nini zile notes kabla hatujaanza podcast.
Yeah.
Yani captain pick wiki hii haieleweki kabisa. Kuna candidates kama 8 hivi wiki hii. Na I don't know if that good or that. Inamaanisha kwamba ukinail wiki hii ukampata captain ambaye anapata point nyingi, yani wewe lazima ranking ya, yani kwa, ranking yako lazima iwe green, ndio uzuri wake yani. Kwa sababu captain pick nikiangalia mimi kuna Salah of course anacheza na West Ham nyumbani, tena Liverpool wanakuja kuwaonyesha mashabiki wao kombe lile, alafu unajua wale majamaa wanaopenda sifa wale watakuwa utafikiri watakuwa na shangilia, utafikiri nani maaskari wa Ukraine wamerudi nyumbani vile.
Ah, I say hatari.
Maana majamaa wataonyesha kwanza kombe lile alafu mechi itaanza. Kwa hiyo utajua kabisa Salah anataka magoli angalau mawili. Mechi yao ni ngumu. Mechi yao nashindwa kuelewa kwa sababu gani watu wanafikiri ni mechi rahisi. Ni mechi ngumu, lakini Salah, wale West Ham sasa hivi yule Coufal kaumia, kwa hiyo hiyo inaweza ikawafanya defense yao iwe isiwe ngumu yani kama zamani. Ingawa achezi upande wa Salah, lakini inaweza ikamfanya Salah apate assist nyingi. Kitu kingine, mtu mwingine ni Rafinha, lakini kama tulivyomuongelea Rafinha ana kocha mpya, kwa hiyo hatujui jinsi atakavyomdeploy. Alafu mechi they are okay on paper, lakini ndio hivyo, kocha mpya, kwa hiyo hatujui kitu gani kinani, lakini Rafinha is a very good shout. Mtu mwingine naweza kusema ni beki wa Chelsea. Sasa hapo ni kama Rudiger akicheza mechi mbili is a very good shout. I can see Chelsea kupata hata minimum moja. Kwa hiyo let's say akipata point kama 8, 9, it's a very good point yani kwa wiki hii, kwa sababu tumeshampata Weghorst kapata point 3 huko.
Na Dennis umemsahau.
Mwingine na Dennis, kwa hiyo point 9 is more than enough.
Yeah.
Captain mwingine ni nani? Ni nani? Ni Coutinho. Coutinho is a very good captain pick wiki hii vile vile, kwa sababu anacheza versus nani hawa Leeds na nani?
Na Southampton.
Yeah, na Southampton. Na tushaona mechi ya kwanza ile ya Leeds walitoka 3-3. Kwa hiyo tatizo la Coutinho ni kitu kimoja tu. Coutinho ni kama wale wachezaji gani yani?
Yani ni wale wachezaji ambao wanaboa, yani anaweza kuwa na good numbers lakini ukashangaa ni Premier League wise akakupa point 2 tu yani. Alafu sio kwamba ukakasirika, yani akawa anatoa ile assist of the assist nini, yani ndio hiyo. Kwa hiyo yani hiyo ndo sababu yani ya Coutinho yani asiwe hata good choice.
Yeah.
Kwa sababu hii yani anaweza kahao au anaweza akapata point 4 tu yani, usishangae. Yani ndo hilo tatizo lake. Kwa hiyo hiyo ndo kitu kimoja. Mimi sina Coutinho, nime invest kwa yule dogo yule Ramsey.
Ramsey.
Kwa sababu yeah.
Kuna Kane, kuna Son, kuna Kane, kuna Son wanacheza na Everton.
Alafu hawa captain pick wengine ndo Yeah, kuna Kane, kuna Son. Hapo hata hawa nani wenyewe ni very good captain pick. Ingawa nani hawa? Che Adams au Broja. Na wenyewe ni very good captain pick. Mechi zao zile they are so winnable yani, na wanavyocheza sasa hivi wale masela. Sitashangaa yani ukashangaa kama Broja hivi akafunga goli moja, aka-assist moja, maki jamaa ana assist vile vile.
Yeah.
Kwa hiyo kuna Jimenez ambao naye kwenye timu lakini siwezi kumpa captain awe.
Jamani, bora umpe beki wao au kipa wao kuliko umpe Jimenez.
Hiyo ni no, hiyo ni no. Bora umpe beki wao. Wale jamaa wale na goli lao moja moja ile, wapi simpigi. Jimenez anapiga penalty, kwa hiyo ndo maana ninaye kwenye timu, lakini kumpa captain no.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo yeah. Wewe three choices ni wapi? Maana nimewataja wengi, labda wewe useme three, the main three ni wakina nani hapa?
Mi na mawili. Kama nitacheza wild card, kama nitacheza wild card kwa sababu I'm still on the fence.
Yeah.
Kama nitacheza wild card, surprise surprise, captain atakuwa Salah.
Yeah.
Unaona? Lakini kama sitocheza wild card, captain atakuwa double game weeker. And the thinking ni kwamba if nacheza wild card, I will field in at least 9 to 10 double game week players.
Yeah.
Kwa that by itself tayari ni kama differential. Not so many people can field in 9 double game week players. Unaona? Kwa hiyo actually nikicheza wild card nita field in 10 double game week players. Nitakuwa tu na Salah ambaye ana single game week. Kwa hiyo nitampa captain Salah. Boring and predictable, lakini sure, and unajua anacheza nyumbani na jamaa ana deliver. Ila kama sitocheza nani wild card, that means nita take a point hit, na niki take a point hit nitamleta double game weeker ambaye kwa mfano kama sasa hivi sina Coutinho, sina Wolves defenders, sina Rudiger. Kwa hiyo yeyote nitakayemleta huyo ndo nitakayemcaptain. Kwa hiyo bado sidhani kama if it help, lakini Salah yuko pale juu sasa as of now, and then double game weekers. And nimejaribu both nani approach za ku captain single game weeker. Kama game week iliyopita ni mcaptain Bruno, nikaacha double game weeks kina Weghorst ambao wote wametuban tu. Inga yani siwezi, unajua almost doesn't count. Kwa hiyo Bruno alikuwa na perform lakini hakukuwa na output yoyote. Unaona? Na nishajaribu kumcaptain double game week King, unakumbuka kipindi kile game week 23, siwezi kuisahau ile.
Yeah.
Unaona King. Kwa hiyo nishajaribu all spectrum, yani ile kumcaptain single game weeker na kucaptain double game weeker.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi those are the options. If I wild card, definitely I will just go safest, nampa Salah, sito regret. Unajua aki return sawa, sipo return sito regret. Ila kama sito wild card, definitely hapo ni nitamweka tu double game week. Sasa hapo kama ulivyosema Coutinho mimi yani hanivutii kivile, yani unajua naona kama ana hit na misses. Labda Rafinha hata kama nilimdisi muda fulani, lakini at least game week kama mbili tatu zilizopita Rafinha ameonyesha, unajua ameonyesha kwamba kuna potential. Labda tu finishing zilikuwa hawakuwa vizuri au wamekuwa ruled out na VAR au nini, lakini Rafinha he's very lively. So hivyo ndo thinking yangu. Bado we have couple of hours before deadline, au sio? Yeah.
Yeah. Hilo ndo tatizo. Manake wiki hii it's very tricky kwa sababu mimi I can see yani wachezaji wengine hawa ambao wana mechi moja moja, tuliongea kwenye notes. Kuna wachezaji wengine wana mechi moja moja, I can see them outperforming wachezaji wenye mechi mbili wiki hii.
Yeah.
Especially kama mchezaji kama sijui Kane au Son wanacheza mechi nyumbani, Alafu wana asili ya kutoka kwenye FA Cup.
Na
They're gonna need a reaction, yani kucheza pale nyumbani. Wale mashabiki wa Tottenham hawatataka Tottenham wacheze tu kizembezembe. Kwa hiyo yani itakuwa ni kama reaction, alafu vile vile wanatafuta top 4. Kwa hiyo yani I won't even be surprised ile mechi yao ikiisha 3-0 hivi. Yani ndo mambo kama haya. Yani ndo hilo ndo tatizo yani.
Hii game week itakuwa interesting sana sana, yani options ziko nyingi sana, options ziko nyingi sana.
Yeah, very.
Anyways, Eric, I think we've exhausted topics na our takes na questions ambazo tumezipata kutoka kwa FPL managers wanao interact na sisi kwenye social media. And kama kawaida, kama umependa mazungumzo yetu na ungependa kutusupport, please consider kusubscribe, consider ku comment, ku review podcast kokote unaposikiliza. Na wewe unayetuangalia YouTube, wengi ambao wanatuangalia hawajasubscribe bado. We are trying to hit 150 subs, sasa hivi tuko kwenye 140 something. Ingekuwa vizuri sana.
I think tumecover kila kitu. Vile vile wanaweza kutufollow kwenye page yetu ya nini, ya Twitter, ya Instagram. Ukiwa na maswali yoyote unaweza ukauliza pale, tutaweza kuyajibu. Vile vile tunakuwa tuna meet up ya kila mtu 1.5 hour kabla ya deadline kwenye Clubhouse. Kwa hiyo hiyo ni sehemu nyingine tunaweza tukakutana.
Yeah. Na nitaweka kwenye description kama kawaida link ya group letu la WhatsApp ambayo linakuwa day by day, and it's a lot of fun kule.
Yeah. Ndio hiyo tu.
Tunatoa reviews, banter za hapa na pale, na of course usisahau kujoin ligi yetu hata kama ni mwishoni mwishoni, ila join ligi yetu FPL Tanzania, code unaiona hapo, na kwa anayetusikiliza code ni ALSP 78 hivyo. So until next time, bye bye.